Moja.
Tena.
Huyu unaitwa nani?
Rose.
Rose.
Kwa sababu hichi mimi sitoonekana.
Sasa mimi nimtizame huyu tu.
Nimeweka
Eh,
Ah, okay, sawa.
yani unazungumza moja kwa moja.
Haya, bismillah.
twende.
Siku ya Mapinduzi ni katika siku muhimu sana katika historia ya Zanzibar yenyewe na vilevile katika historia ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wenyewe waliopindua wanaamini ndiyo siku wamekuwa huru. Baada ya mapinduzi ndio yamewaletea wao uhuru. Ile tarehe 10 Disemba, siku ya uhuru wa Zanzibar, wao hawachukui kama ndio siku ambayo nchi imekombolewa. Na hili ni sasa hapo wenyewe wanahistoria za kupitia na kuamua, lakini wanasiasa hii siku ndio wao wanaiadhimisha kwa ndio siku nchi imekwenda kwa wananchi wenyewe. Naam.
Sawa. Sawa.
Leo vipi?
Sawa, yaani ndio hicho sababu
Tushamaliza interview.
yeye shida yake alikuwa anataka tu nani sijaona ila labda ndio hiyo tu labda utoe utoe tu maoni.
Ndio maana nilikuwa mwanzo inakuwa unajua mimi si changamoto inapokuja uhuru na sisi kuna muda ambao tunakosea kwa sababu ile ni siku kuna wengine waliuawa, wengine mambo mengi yalitokea.
Mm.
Vibaya sana.
Mm.
Kwa hiyo huwezi ukasema tu tunataka hichi.
Bado unaifurahia mtu kama nini?
Mimi nimekaa na Basax labda nusu ya umri wangu, nafaa bado za Basax.
Mm. Mm. Eh.
Yeye ndio alikuwa akichukua mifuko ya fedha kuwapelekea ASP Zanzibar.
Mm. Mm.
Wazee wetu wote sisi walikuwa ni Afro Shirazi. Unajua wazee wetu sisi ndio waliunda TANU na TANU na Afro Shirazi ilikuwa namna hii, ni vyama ambavyo vilikuwa vinashirikiana sana, na wazee wetu wote walitaka yale yale mapinduzi, walitaka yawepo, kuwaone zile sura za ndugu zao pale, lakini hawakujua kama hayo mapinduzi yatakuja kuleta ule ubaya ambao ulikuja kutokea.
Mm. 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 Mm.
Hmm? Mimi kwenye ukuta wa nyumbani kwetu, kwenye varanda ya babangu, kulikuwa na picha za vijana watatu, naota vijana kwa sababu wakati ule walikuwa vijana, na nasikitika ile picha kama ingekuwa kulikuwa ukumbusho mkubwa.
Mm. Mm. Kumbusho. Mm.
Yuko baba yangu, yuko Abdulaziz Twala na yuko Jahaubwa, hao Afro Shirazi wana mapinduzi hao wakauliwa baada ya mapinduzi yatokea.
Mm.
Sasa serikali kwa mkono mwao wakaanza kugeukiana wenyewe kwa wenyewe, wakaua. Babangu akatungua ile picha pale, kwa sababu nadhani kwanza kaogopa, nadhani kwa yeye kuhusishwa na watu ambao walikuwa wamefanya makosa tunavyoona wenyewe, ikabidi wauliwe. Hmm? Na pili, nadhani alikuwa hawezi kutizama ile picha kwa sababu wale walikuwa ni rafiki zao, ni rafiki zake miaka toka ujana wao, ile wakati wa sports, unajua ile April wakati Easter wanakuja eh.
Eh. Eh.
Sasa bwana basi, nimekaa naye mimi hata siku moja hakupata kuniambia mimi mchango wake katika mapinduzi, hata siku moja, isipokuwa nakumbuka siku moja alikuja rafiki yake mmoja na mimi nipo nyumbani kwake, wakazungumza, mwisho akatuaga, kumwambia mimi kesho nakwenda Zanzibar na miadi na rais.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuondoka basi, akamwambia haya mambo yatakwisha lini?
Mm.
Haya mambo yatakwisha lini? Kwa sababu alikuwa anahisi kuwa haya mambo Tanzania yamekwisha, kwa bado yanaendelea.
Mm.
Eh? Huyu anakuwa anafanya nini Zanzibar sasa hivi eh?
Mm.
Isiyo ndio yale yale, moyo wake umepata hofu.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa najua kile kisa na nilikuwa naujua mchango yule bwana katika mapinduzi, nikajua kuwa bwana Abasi ndani ya nafsi yake bado ana hofu ndani ya jambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Umeona hii picha, na hawa watu ndio hao ndio TANU yenyewe, ndio kaja kwa ndio CCM wenyewe, ndio wenyewe wenye madaraka hapa, lakini bado zile nafsi zao, ile historia bado inawahangaisha.
Hazijakaa vizuri.
Mimi nakupata kuniambia, na alipokufa Bwana basi hawakuja CCM kwenye maziko yake. Mimi bado nikamwandikia mwana mmoja Bwana basi, sikumwandikia, alisoma, niliandika kuwa huu msiba vipi, bwana CCM hapatikana kwenye msiba wa basi. Mwanaye basi kaniandikia, yuko nje miaka mingi, akaniambia hapo wameshangaa, wamesahau mchango wa baba. Asema mimi mdogo tunakaa ile nyumba kule karibu na makumbusho. Sasa hapo juu ule mtaka unaitwa Shaban Robert. Maana bwana basi alikuwa commissioner wa miaka 60. Asema mzee Karume akija pale nakula naye chakula mimi na baba na yeye wanazungumza, mimi nasikia mambo yao wanazungumza, mimi mdogo nimekuwa mkubwa ndo nikuja kujua kuwa ile katika mipango ya kuipata na serikali
Waikamate.
waikamate wao. Unaona? Ndio. Eh?
Sawa.
Mambo ni mengi sana.
Sana sana, ndio si kitu chepesi kuzungumza historia ya Mapinduzi kabisa, si kitu chepesi. Juzi wametoa, sijui kama unajua kama Baraza la Mapinduzi wametengeneza listi ya waliopindua.
Mm, sijaona hiyo.
Ah, hiyo kwa serikali si kama maneno nini.
Eh,
Ukitafuta hata kuzungumza na wenzenu kule Sauti ya nini, watakurusheni majina yapo kwenye mtandao.
eh, Zanzibar. Ah.
Watu wengi wamo mle ndani ambao walihusika katika mapinduzi. Kassim Hanga yumo ndani.
Mm.
Wengi tu ambao Kassim Hanga ndo alikuwa the general, yeye ndio hasa Nani Rose choka nimekuchoka tena.